Nataka niongee na wewe leo kuhusu kitu kinaitwa process. Ni hatua, process ni njia, process ni mahali ambapo au vitu ambavyo unatakiwa uvifanye kabla ya kufikia kwenye mafanikio fulani. Ukiona mtu amevuna mahindi, jua kwamba alipitia hatua ya kukata majani, ya kulima, ya kupanda, akapitia hatua ya kumwagia maji, akapitia hatua ya kupalilia, kutoa majani, na mwisho ndo akaja sasa akavuna. Sasa shida leo ni kwamba watu wengi wanapenda matokeo lakini hawapendi process. Mi nataka nikuambie tu ya kwamba pale ambapo unataka kufika hakuna option nyingine mbali na process. Acha kutaka vitu vya haraka haraka. Acha kutaka kwamba ulale uamke umekuwa mtu mkubwa, umekuwa tajiri. Never, haiwezekani. Ndio maana watu wengi ambao wanapata vitu vya kushtukia, vitu vingi ambavyo haukuvitumikia, ambavyo haukupitia kwenye process, ni vitu ambavyo havidumu. Usitamani mtu ambaye umeona ameinuliwa, usitake kuwa kama yeye, usitake kuwa kwa nafasi yake. Jiulize, yule mtu kabla hajafika pale alipitia wapi? Kabla hajapata kile kitu alifanya nini? Na hii kutaka vitu vya haraka haraka, kukwepa process, ndio imefanya watu wengi wameenda kugusa madawa, sababu unataka upate vitu kirahisi rahisi. Nikuambie, atoa hiyo kwenye akili yako ya kwamba kuna kitu tu, kuna siku moja itatokea kwenye maisha, utalala unaamka na maisha yanabadilika. Atoa hiyo kwenye mawazo yako kwamba wewe tu utakuwa pale kwenye akaunti yako kumeingia mamilioni ya pesa na unakuwa tajiri, kulala na kuamka, na kuvunja moyo ya kwamba haitakaa kutokea. Mwingine anachukua mfano anasema Yusufu alitoka gerezani siku moja tu akawa mara moja waziri mkuu. Yusufu process zake zilianza tu akiwa kwenye nyumba ya baba yake, ndugu zake wakamchukia. Kitu cha pili, wakamtupa kwenye shimo. Kitu kingine, Yusufu alikuwa mtumwa kwenye nyumba ya Potifa, akafanya kazi ngumu. Yusufu alisingiziwa, akafungwa, akaenda gerezani. Process. Yusufu hakulala tu akaamka kwamba amekuwa waziri mkuu. Kuna hatua alizozipitia. Sasa wewe unataka tu ulale uamke, haujachukiwa, haujakataliwa, haujafanya kazi, haujafanya chochote, uende tu na wewe umekuwa mtu mkubwa. Toa hiyo kwenye akili yako, hautabarikiwa. Kubali process, ndio njia ya baraka ambayo unaitafuta kwenye maisha yako.
Bienve.